Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 43 anadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana siku 3 zilizopita katika eneo la Mkunumbi huko kaunti ya Lamu. Mwandishi wetu wa Lamu, Rahma Rashid, ana taarifa ifuatayo.
Huzuni na majonzi yametanda katika kisiwa cha Amu baada ya mwanamume mmoja Yasir Mahmud Ahmed kutekwa nyara siku 3 zilizopita katika eneo la Mkunumbi. Hii ni baada alipokuwa ametoka safari zake kutoka eneo la Mpeketoni kuelekea kisiwani Amu kabla ya kusimamishwa na watu watatu na kumteka nyara. Na moja kwa moja basi tuweza kuungana na mashirika pamoja na familia ambao wamejawa masikitiko kufuatia kutekwa nyara kwa mwana wao. Pengine waweze kutuelezea ni yepi yaliyojiri kufuatia tukio hili.
Kutoka saa hiyo juzi Jumamosi tarehe 19 mpaka leo saa 48 zimemalizika na hatujapata habari yoyote kumuhusu huyu mtoto huyu Yasir. Kwa hivyo tunalolitaka lililotuleta hapa ni kufikisha ujumbe kwa wahusika. Moja katika mawili walifanye, ima wamemuona kwamba aweza kuwa na hatia wampeke mahakamani upesi inavyowezekana. Wameona hana hatia wamwate arudi kwake, na sisi tupate kupumzika. Hatuna raha sisi watu wazima, watoto, ndugu, marafiki, watu wote wamekuwa wakereka kwa kosa ambalo hawahusiki nalo. Kwa ufupi, bila ikhtisar, haya ndio matakwa yetu.
Na ni haki ya katiba, mtu yoyote akifanya kosa lolote, mahala pekee pa kupeleka kuhukumiwa haki ikupatikana ni kwenye mahakama. Sawa, ikiwa mtu taridhika na mahakama hii, hakuridhika, kuna mahakama nyingine ya pili, kuna mahakama nyingine ya tatu, kuna mahakama nyingine ya nne. Lakini mtu yoyote katika katiba hii ya Kenya, New Constitution 2010, kumweka hata seli zaidi ya masaa 24 ni hatia. Kwa hivyo kumzuia kwao tayari ni hatia. Tataka within 24 hours tumemwona wamemrelease, wa ila twafungua mashtaka ya kushtaki serikali hii ambayo inavyoendeshwa tunaweza kusema ni inaendeshwa kiuhuni.
Kuamua kumchukua mtu na kumpeleka pasipojulikana na familia iwe katika njia panda na isielewe kwamba mtu wao amepelekwa wapi. Kwa hivyo ujumbe wetu sisi kama shirika la Muhuri kwa Bwana Matiang'i na maofisa wote walinda usalama Kenya, tafadhalini twawaambia, popote pale ambapo Yasir yuko, kama ana makosa mtoeni, mumpeleke mahakamani, mahakama imhukumu.
Na ni kama tulivyoweza kusikia mashirika na wanafamilia kuhusiana na kupotea kwa Yasir, huku akipeana wito kwa serikali ya kitaifa kujizatiti na kubainisha alipo Yasir, kwani ni mwanamume anayetegemewa na familia pamoja na jamii. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka kisiwa cha Amu, langu jina ni Rahma Rashid.